Sarfa katika lugha. Sarfa katika lugha ni nini? Ni mabadiliko na minyumbuliko. Lakini kuna kitu kinachoitwa atasrif. Atasrifu ni nini? Ni kulesa kuanza kunyumbulisha neno kwa hatua zake, na kwa sababu linapokwenda likibadilika kwa sababu zake. Istilahi ya watu wa ilmu ya sarfa, sarfa ni nini kwao? Huwa ilmun, ni ilmu, ilmu ambayo yabhathu an abniyati lkalimati larabia, inayotafiti majengeo ya maneno ya lugha ya Kiarabu, wa sighatiha, na matamko yake, au inatazama ziada, kuna kilichoondolewa katika kitendo hiki, ili neno ni sahihi, ila ghairi dhalika, na mengineyo mengi tu. Sarfa inafanya kazi ya kutafiti hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa mkononi mwangu ninayo laptop hii HP. Hii ni maalum sana, imetumwa na ndugu zangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutoka katika ardhi ya Oman. Lengo la msingi ije ifanye kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu huyu kasema, mashallah, kazi mnayoifanya ni kubwa na mimi naiona siku zote. Bila shaka natoa laptop hii ije ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi tuboreshe studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Amejitolea huyu, ni mja wa wema, ni mja ambaye si tajiri bali moyo wake umejaa utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zetu ni dua, tunaandaa dua maalum kwa ajili ya ndugu yetu huyu aliyejitolea laptop yake kutoka katika ardhi ya Oman. Ingawa wapo wengine ambao bila shaka kutoka katika ardhi ya Oman wamesema na tayari wametununulia kamera na zipo njiani, na zikifika pia tutakuonyesheni na tutaandaa dua kwa ajili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bado tunahitaji laptop za kutosha kabisa, na bado tunahitaji desktop za kutosha kabisa, na bado tunahitaji kamera, mataa, maiki, stendi na kila kile ambacho wewe unakijua kikiwepo katika studio yetu itatengeneza muonekano uliokuwa bora, na tutafanya kazi zetu kwa usasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe unamjua tajiri gani ambaye ukimfikishia ujumbe huu bila shaka naye itakuwa ni sehemu maalum ya kuweza kulichangia jambo hili? Fikisha ujumbe huu, Allah atakulipa kwa jitihada ambayo wewe umeifanya, na wewe ukawa ndio sababu ya sisi kufanikiwa katika malengo yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, biidhnillah, hapa mkononi mwangu nina laptop nyingine hii. Hii laptop biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa ndugu yangu. Yeye huyu ndugu yangu yupo katika ardhi ya Kenya, yani nchini Kenya hapo. Yeye kasema mimi ninayo na kazi ninaiona, matunda ni mazuri, watu wanapata ilmu, basi insha Allah nami nitatoa laptop yangu hii. Sisi tutanyanyua mikono na kumwambia Allah, ya Rab, mja wako huyu kalifanya hili, si kwa maana yeye ni tajiri sana, si kwa maana yeye kwamba yeye alikuwa hana kazi nayo, la, bali amefanya hivyo kwa kuona kazi kubwa tunayoifanya, sapoti yake ni muhimu kwetu ili mambo yaweze kwenda mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, Kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaendelea katika darsa ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo baadhi ya ndugu zetu wamekuwa wakishauri sana katika darsa zetu tuwe tunaziweka al-arqam, kwa maana namba, ili katika kufuatilia zile darsa kuwe na wepesi wa kujua hii ni darsa namba ngapi, nitafute namba ngapi, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Naam, kwa hali ya namna hiyo nasi tutaanza darsa la mwanzo kabisa katika ilmu ya sarfa, ili watu waweze kupata ule mtiririko uliokuwa mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka, kabla ya kuingia katika darsa yetu, huwa tuna maneno mawili matatu ambayo huwa tukipeana lakini na kujengana, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ni kuwakumbusha tu ndugu zangu, mnamo tarehe 16 ya mwezi huu wa saba mwaka huu 2023 pale katika jiji la Tanga, katika uwanja wa Tangamano, kutakuwa na munakasha adhim kabisa biidhnillah, munakasha ambao Sheikh Sabasib el-Kubra atakwenda kufanya mambo makubwa kabisa. Zitajengwa hoja zikisema ushirikina katika kitabu cha Maulidul Barzanji, lakini kadhalika zitajengwa hoja zikisema uongo uliojazana katika kitabu cha Maulidul Barzanji. Yani Sheikh Jafari kama muongo sana, Sheikh Jafari mshirikina sana. Wallahi inatia huzuni sana na inasikitisha na inakera na kuudhi kuona watu wakubwa hawa ambao wamefanya kazi ya dini kwa miaka mingi kabisa, anatokea mtu mmoja au anatokea kundi la watu ambao waliopewa tenda na Mayahudi kuwashambulia watu wa wema hawa katika hali ya aina moja au nyingine. Ni hatari sana, ni hatari sana. Sasa siku hiyo watu watakwenda kunyoosha palipopinda ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Kwa hiyo Waislamu wote duniani siku hiyo macho yao ni pale katika uwanja wa Tangamano, katika jiji la kiilmu, jiji la Tanga. Makubwa yatakwenda kufanyika biidhnillah. Ilmu zitatembea pale, ala zitatembea, mambo yatakwenda sawasawa biidhnillah. Yani mtu ukivuruga unaambiwa hapo ulipopita sivyo, kwa sababu dhauun sahihun, mwangaza uliofasaha ni hapa. Watu watakuelekeza mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiingia katika darsa yetu tunasema asarfu fi lugha, sarfa katika lugha. Sarfa katika lugha ni nini? Kwa hiyo lazima tuwe tunajua definition ya sarfa lughatan Wastilahan. Sawa, kwa maana tujue taarifu ya sarfa kilugha na taarifu ya sarfa kiistilaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa sarfu fi lugha, sarfa katika lugha ni nini? Sawa, tunasema huwa tahwilu wa taghyir. Naye maana ya sarfa katika lugha ni mabadiliko na minyumbuliko. Mabadiliko na mnyumbuliko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio sarfa lughatan, kwa maana sarfa katika lugha biidhnillah. Unanielewa mzee wa sarfa eh? Mambo yanakwenda katika hali ya namna hiyo. Wa minhu, na miongoni mwa hayo au mwa hiyo sarfa, kwa maana minyumbuliko ni nini? Qaulullahi, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo aliposema katika Suratu Tauba aya ya 127 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema sarafa Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amezibadilisha nyoyo zao. Sarafa Allahu qulubahum, Allah subhanahu wa ta'ala amezibadilisha nini? Nyoyo zao katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo asarfu lugha fi lugha, sarfa katika lugha ni nini? Atahwilu wataghyir, ni kubadilika badilika na kunyumbulika nyumbulika katika hali ya aina moja au nyingine. Maana yake ili neno linaweza kubadilika likawa na maani tofauti kutokana na mahala lilipo kaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na maqasidi ya msemaji au mwandishi. Inawezekana neno moja likapata iddatu maanin, maana za aina mbalimbali biidhnillah. Tunakwenda sawa hapo eh? Kwa hiyo Allah amelitaja neno sarafa Allahu qulubahum katika Suratu Tauba aya ya 127. Inshallah tunakwenda sawa. Lakini wa qawluhu, na neno lake Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika linasrifa anhu sua walfahsha, Surat Yusuf aya ya 24. Allah anasema wakadhalik, na vile vile linasrifa, ili kadhalika tuweze kukuondoshea anhu sua, tumuondoshee Bwana Mtume Muhammadin mambo mabaya, walfahsha, na mambo machafu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allah amemuondoshea Bwana Mtume Muhammad. Mtume hana mabaya wala hana mambo machafu au maovu, hana Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi
Mitume ni maasumuna minal maasi, wamehifadhika, hawana maasiya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo neno limetumika linasrifa anhu sua, ili tuweze kumuondoshea yeye Bwana Mtume Muhammadin nini?
sallallahu alayhi
Asua. Tumeliona neno hili katika kunyumbulika kwake limekuja sarafa, ikawa maana yake ni kufanyaje? Kubadilisha. Sawa. Kisha likaja linasrifa, likaja maana yake ni nini? Ni kuondoa. Kwa hiyo lugha, tukisema asarfu fi lugha, sarfa katika lugha maana yake nini? Atahwilu wataghyir, ni kubadilika badilika na kunyumbulika nyumbulika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa qawluhu ta'ala, na neno lake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Furqan aya ya 65, Allah anasema walladhina yaquluna rabbana rabbana srif anna adhaba jahannama, na waja wema ni wale ambao wanaosema rabbana, mola wetu, srifu anna, rabbana srifu anna. Unaona maneno haya, mola wetu tuondolee, anna, srifu anna, tuondolee adhaba jahannama, adhabu ya moto mkali wa Jahannam. Allah amesema katika surati Al-Furqan aya ya 65. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo neno asrif Sawa, anna manake tuondolee Mola wetu adhaba jahannama, adhabu ya moto wa jahannam. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo sarfa kilugha ni nini? Tunasema atahwilu wa taghyir, maana yake ni kugeuka, badilika badilika na kunyumbulika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini watasrif, pamoja na kuwa asarfu ni katika hali ya namna hiyo, lakini kuna kitu kinachoitwa atasrif. Atasrifu ni nini? Ni kulesa kuanza kunyumbulisha neno kwa hatua zake, na kwa sababu linapokwenda likibadilika kwa sababu zake, na kwa swigha linapokwenda likibadilika kwa swigha zake, kwa maana matamko yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tasrifu nini? Ma'khudhun min as-sarfa au min as-sarfi. Hii at-tasrif ma'khudhun min as-sarfi, imechukuliwa katika neno linalotambulika sarfa katika hali ya aina moja au nyingine, ndio imepatikana neno at-tasrif. Tunakwenda sawa? Wa minhu qawluhu ta'ala, na miongoni mwake ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema watasrifi riyahi wassahabi lmusakhkhari baina as-samai wal ard la ayatin liqaumin yaqilun. Allah anasema watasrifi riyah, na mageuzi ya upepo, unatoka kusi unakwenda kasi, unatoka kasi unakwenda kusi, unatoka huku unakwenda huku. Yani upepo una tabia ya kufanyaje? Kubadilisha mwelekeo mara kwa mara. Allah anasema wasahabil musakhkhar, wakati huo upepo utakuwa unakwenda sambamba na mawingu yaliyodhalilishwa baina samai wal ardhi, tena mawingu hayo yanapatikana baina ya mbingu na ardhi, hapa katikati ndo panapatikana hayo mawingu. Mwenyezi Mungu anasema la ayatin liqaumin yaqilun, ni ishara tosha ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa watu wenye nini? Wenye akili sawa sawa. Kwa hiyo matumizi ya akili katika kumjua Mwenyezi Mungu, lazima akili ifanyeje? Itumike. Ukiona mtu anasema kuna kutumia akili, jahili hilo, murakabu hilo, kwa sababu hata hayo maneno ya wanavyoni unayoyasoma wametumia mwanzo akili, ndipo akaweza kuyabaini maneno hayo. Kwa hiyo usifungwe ukaonekana kwamba hautaki kutumia akili. Maana yake wewe uwe unacheza tu katika akili zao watu sita watu saba hawa, ibnu fulani ibnu fulani, yani ndio akili yako ishie pale tu. Nje ya hapo, ukiwa na maarifa nje hapo utawakataa hawa watu saba. Kwa hiyo unatengenezewa mazingira, hakuna kutumia nini? Akili. Hebu zindukeni katika mambo kama haya, tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo Allah anasema ni ishara liqaumi yaqilun, kwa watu wanaotumia nini?
Akili.
Yaqilu manake liman yastamilu alaqila, ni kwa mtu ambaye anayeitumia nini? Akili. Ndio mambo yanakwenda katika mazingira kama haya, sawa. Kwa tasrifu maana yake ni mageuzi, kugeuka geuka kwa jambo, sawa, kugeuka geuka kwa neno na mfano wa hayo katika mazingira kama hii. Ni Suratul Baqara aya 164, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni sarfa lughatan, kwa maana kilugha, lakini tunasema asarfu fil istilah. Lakini ikija sarfa katika istilahi sasa ni nini? Istilahi ya watu wa ilmu ya sarfa, sarfa ni nini kwao? Watu wa sarfa hapa wanasema asarfu fil istilah, kwa maana sarfu katika istilahi maana yake ni nini? Wanasema huwa ilmun yabhathu an abniyati lkalimati larabiyati wa sighatiha wa bayani hurufiha min asalatin au ziyadatin au hadhfin au sihatin au i'lalin au ibdalin ila ghairi dhalik. Hao ndio wataalamu wa ilmu ya sarfa bwana. Sarfa kiistilahi wanasema nini? Huwa ilmun, ni ilmu, ilmu ambayo yabhathu an abniyati lkalimati larabia, inayotafiti majengeo ya maneno ya lugha ya Kiarabu, wa sighatiha, na matamko yake. Yani sarfa namna ilivyo ni ilmu ambayo inayotafiti Majengeo sawa ya maneno ya lugha ya Kiarabu na matamko yake, lakini wabayani hurufiha, na kubainisha harufi zake. Je, kitendo hiki kina harufi ngapi na harufi hizo za asli ni ngapi katika hali ya aina moja au nyingine? Lakini hii min asalatin, kuanzia asili zake. Ndivyo sarfa inachofanya, inaangalia nini? Asili zake. Wa au ziyadatin, au inatazama ziada. Tunakwenda sawa? Inatazama hichi kitendo, je, kina ziada? Naam au hapana. Au hadhfin, au sarfa kazi yake inatazama kuna kilichoondolewa katika kitendo hiki au katika neno hili kipo kilichoondolewa. Au sihatin, au inatazama je, hili neno ni sahihi au ni neno lenye ugonjwa. Manake kuna baadhi ya watu wanajua illa ipo kwenye hadithi tu, hata kwenye sarfa kuna kitu kinachoitwa al-i'lal, illa inawezekana ipo. Ndio maana kuna vitendo vinaitwa mu'tallul mithali, yani ni kitendo ambacho katikati yake hapa ndio pana nini? Pana illa, pana ugonjwa, sawa. Na hizi ndio vinaitwa al-af'alul ajwafiyya, vitendo vya ajwafu hivi, sawa. Lakini kadhalika kuna illa inawezekana ikawa mwishoni, ikawa kwa alful maksur au kwa yaul manqus, sawa. Lakini kuna illa inawezekana ikawa mwanzoni, inaitwa mu'tallul mithal. Yani kwa ajili ya gani imeitwa mithal? Limumathalatihi sahih, kwa kufanana na kitendo sahihi katika hali ya aina moja au nyingine. Alafu kuna wakati illa inawezekana ikawa kati na mwisho. Hii inaitwa, yani katika hali za namna hii, yani harfu ya kati ni harfu yenye ugonjwa na harfu ya mwisho ni harfu yenye ugonjwa, sawa. Na kuna wakati ila inawezekana ikawa harfu ya mwanzo na harfu ya mwisho. Tunakwenda sawa? Ndio maana kuna kitendo kinaitwa lafiful mafruq. Lafiful mafruq ni kile ambacho illa yake ipo mwanzo na ipo mwisho, na lafiful maqrun ndio ile ambayo illa yake ipo kati na mwisho. Katika mazingira kama haya tutakuja kuyaona katika darsa zetu zinazokuja. Lakini au i'lalin, au kadhalika vile vile sarfa inatazama illa. Je, neno hili lina illa, lina ugonjwa au lina maharibiko ya hali ya aina gani? Au ibidalin, au lina mabadiliko ya hali ya aina gani? Ila ghairi dhalika, na mengineyo mengi tu. Sarfa inafanya kazi ya kutafiti hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili uwe ni mtu ambaye mufasiri mzuri wa Qur'an, uwe ni mufasiri mzuri wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, uwe ni mufasiri mzuri wa maneno ya masahaba na wana wa vioni, lakini uwe ni mfasiri mzuri wa mashairi katika vitabu vya aina mbalimbali. Lazima ilmu ya sarfa itumike ipasavyo, ndivyo mtu anaweza kufasiri vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nje ya kuwa na ilmu hizi utafasiri utopolo na utaleta shida katika umma na jamii. Yani wewe ndio utakuwa fitna na fitna itaanzia kwako. Utanasibisha vitu ambavyo havijakaa mahala pake. Hii ni hatari sana, hatari sana. Yani mtu akikosa ilmu hizi, mrehemuni, kaisha jifia huyo. Na wale ambao anawakonvinsi wamuelewe katika utaratibu huo, maanake na wao ni maiti watarajiwa. Maanake si wanabeba ule mzoga alokuwa nao yeye, na wao ndo anaubeba katika vichwa vyao. Unatarajia hao watu watakuwa namna gani? Ni hatari sana ndugu zanguni. Kwa hiyo tumuombe Allah tujalie kila la kheri, na tunapoyasoma haya basi tuyasome kwa kuyaelewa. Leo tumetazama asarfu fi lugha, sarfa katika lugha, na tumetazama asarfu fil istilah, kwa maana sarfa katika istilah. Darsa yetu ijayo tutakwenda kutazama maudhuu ilmi sarfi, kwa maana maudhui ya ilmu ya sarfa. Ilmu ya sarfa ina maudhui gani? Tutakwenda kuyatazama, na hizi taarifat zote natakiwa mziweke wapi? Hapa kichwani, ili kuelewa darsa katika yale ambayo tunayoyaendea. Inshallah Allah atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, kitabu tunachosomesha ni hiki kinaitwa As-Sarful Kafi. Kitabu hiki kimeandikwa na Taalif Aimanu Aminun Abdul Ghina.
Bwana mkubwa Abdul Ghina ndiyo mwenye kitabu hiki As-Sarful Kafi, ndio kitabu ambacho tunachosomesha. Kwa hiyo wale wazee wa PDF tuwaambie sisi PDF ya hichi kitabu hatuna, bali tunacho hiki cha makaratasi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukitafuta kwenye PDF zako huko au ukakitafuta madukani insha Allah ukakipata. Tumeanza ukurasa namba maana kuna mukaddimati hapa tukuzipita hizo. Tumeanza namba 59 ndio tulipoanzia. Kwa inshallah tutakwenda katika taratibu hizo mpaka tutapomaliza hiki kitabu insha Allah biidhnillahil karim. Tutakuwa kila wiki, wiki hii tutakuwa tunasoma fani nyingine, wiki inayofuata fani nyingine, wiki inayofuata fani nyingine. Cha msingi ni wewe kufuatilia kwa ufasaha ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya tunapata thawabu, Mola wetu tunakuomba thawabu zetu zipeleke kwa mashekh zetu pamoja na wazazi wetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndio hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.